Alhamdulillah nashkuruhu ala ma hadana wa nahmaduhu ala jazili ni'mihi allati amaddana biha wa kafana wa inda aljui wal atash at'amana wa saqana huwa almujibu arraqibu lana fi dunyana wa ukhrana tanazzaha an kulli naqsin wa zalalin subhanahu subhana fakaramuhu wasi'u wajuduhu fayyadun ولم يزل ملكا وسلطانا. وأشهد أن لا إله إلا الله ربنا ومالكنا ومعبودنا ومولانا. فيا نفس توبي فإن الموت قد حان وعص الهوى فالهوى ما زال فتانا. في كل يوم لنا ميت نشيعه نحيا بمصرعه آثار موتانا. يا نفس مالي والأموال أتركها خلفي وأخرج من دنياي عريانا. فما الجواب إذا سئلنا ومولانا شهيد على ما فعلنا وبين يديه حشرنا فيجزنا كل ذنب جنينا. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله هو سيد الخلق حبيبنا ومصطفانا. اللهم صل وسلم عليه ما آمن به المؤمن وتبعه عيانا بيانا وعلى آله وأصحابه الذين هم النجوم في العلوم إلى أن نلقى الله مولانا وبعد. فيا عبادي الكرماء والسادات الفضلاء أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Wa hadha aya fi kitabillah. Alhamdulillah, ndugu zanguni, baada ya mimi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kuwahusia ndugu zanguni kama nilivyowahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kama nilivyoihusia katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kwa kutilia taukidi na kama nilivyoisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakaofuzu. Na sote bilijmali tunatakiwa tutambue kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hiya wiqayatun, ndiyo ngao, ndiyo kinga baina alabdi wa adhabu rabbihi, kati ya mja yeyote yule na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tunatakiwa tutambue hizo adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala zinagawanyika katika sehemu kuu mbili, yankasimu ila qismaini, aladhabu alasgharu waladhabu alakbaru. Kuna adhabu ndogo ndogo na adhabu kubwa kubwa. Vyovyote itakavyokuwa hapa duniani hakuna sifa hivi vilivyomo jua, ardhi havina sifa ya kuhimili adhabu kubwa. Lolote litakalokupata ikapitia katika fikra zako kuwa ni adhabu, basi hiyo ni adhabu ndogo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika adhabu al-akbar, kadhalika adhabu al-akhirati akbar law kuntum ta'lamun. Munatakiwa mutambue kwamba adhabu za akhera ndiyo kubwa. Lengo nini kuzungumzia adhabu? Lengo nini kuzungumzia akhera? Hapana, ndugu zanguni, wote kwa pamoja hivi sasa tunatambua tupo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi ambao unaoitwa Rajab. Kwa sisi Waswahili tunapenda kuuita mfungo 10, lakini hasa mwezi unaitwa mwezi Rajab. Hili jina la mfungo 10 ni letu sisi Waswahili. Kimsingi tunatakiwa tutambue Kwamba huu ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, na tayari tushatahadharishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tusidhulumu nafsi zetu kwa kuyafanya majambo yasiyoeleweka ndani ya miezi mitukufu. Kadhalika hata hiyo miezi iliyobakia hatutakiwi kuyafanya majambo yasiyoeleweka. Katika miezi mitukufu ndanimwe kuna matukio yaliyotokea katika hiyo miezi. Miongoni mwao hiyo miezi ndio huu mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab. Vile vile kuna matukio mengi yaliyotokea, lakini kimsingi hayo matukio yanamhusu nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na tukio likimuhusu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja litahusu umma wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambao ni mimi na nyinyi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliletwa hapa kwa kazi maalumu, na alhamdulillah, mashallah, ile kazi yake aliifanya kadri ya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwezesha. Mwisho katika hijjatul wadaa, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa siku alizoongea sana hiyo siku, na ni miongoni mwa siku ambayo ndio aliongea maneno magumu kwa kuambia waliomzunguka, miongoni mwa masahaba tunaowajua wakubwa wakubwa na tusiowajua, kuwauliza yale niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala niwafikishie, nimekufikishieni? Na wao wakimjibu umetufikishia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akawauliza tena na wao wakamjibu tena, akawauliza tena na wao wakamjibu tena. Moja kwa moja akamwelekea Allah, ya Rabbi, shuhudia haya wanayasema, na mimi nikiwauliza kwamba nimwafikishia na wao wamekubali nimwafikishia. Hatupo huko kwenye hijjatul wadaa. Kimsingi huyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ametuambia sisi sote, manake hajachaguliwa mtu. Neno gani alilotuambia? Balighu anni walau aya, fikisheni nyinyi kwa niaba yangu mimi lau aya moja. Fi hadhihi alhadithi thalathatu umuri, katika hii hadithi kuna amri tatu: al-amru taklifu wal amru tashrifu wal amru takhfifu. Balighu amru taklifu, fikisheni nyinyi, lazima tufikishe. Kadhalika anni amru tashrifu, anni niabatan anni, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fikisheni kwa niaba yangu. Hadha idafatu tashrifi min an-nabi, Bwana Mtume ametuvisha utukufu wote sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikaa kwenye kiti, sasa ananyanyuka kwa kuondoka kwake, kile kiti hajasema fulani kaa, umma wake wote katukalisha pale. Hapa sasa sisi kwa sisi hatutakiwi tudharauliane, kwa sababu wote kwa pamoja tumevishwa utukufu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walau aya amru takhfifu, jambo jepesi kabisa, lau aya moja. Lakini katika kufikisha kuna ilmu, kama ilivyokuwa kuna kitu kinaitwa anbiyai wal mursalina, kuna manabii na mursalina. Hizi ni sifa mbili tofauti. Sio kila nabii atakuwa na sifa ya kuwa mursali, lakini wengine wapo manabii na mursali kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kufikisha huku sisi katika kusoma na kusomesha na kusomesha vile vile, maana yake kutakuwa kuna walimu na madai.
Bwana Mtume yeye alikuwa na sifa ya ualimu na alikuwa na sifa ya udai, lakini wengine hatuwezi tukawa na sifa za ualimu na vile vile tukawa na sifa za udai. Haya ni maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu watagewa sifa ya ualimu lakini watakoseshwa sifa ya udai, na kuna watu watapewa sifa ya udai lakini watanyimwa sifa ya ualimu. Haya majukumu ya udai Bwana Mtume aliyafanya, kadhalika majukumu ya ualimu Bwana Mtume aliyafanya. Alifundisha kwanza maswahaba zake miaka kadhaa. Baada ya hapo wakatoka wote kwa pamoja kufanya dawa. Mahalu shahidi, moja miongoni mwa masahaba zake baada tu ya kusilimu kwa Waislamu anauliza, sasa mimi kazi yangu nini Mtume? Kazi yako hii tulioifanya sisi kwako, maana yake kukulingania na wewe ukalingania. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni wale ambao mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na nafsi za jamaa zenu kuepukana na moto, waquduha an-nasu, na huo moto wenyewe kuni zake ni watu, walhijara, na mawe, alaiha, ndani ya huo moto, malaikatun, kuna malaika, ghiladhun shidadun, ghiladhun ay dhikhamul jismi, ni malaika yenye miili mikubwa, na chochote ukiona kina umbile kubwa basi sifa yake lazima kiwe na nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawana sifa ya kumwasi Allah kwa yale yanayoamrisha. Wayafaluna, na wanafanya, ma yu'marun, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Katika majukumu aliyoyafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya udai, kulingania, akitokee kitu pasi na sababu, akitokee kitu pasi na sababu. Bwana Mtume katoka kaenda kufanya dawa Taifu, kilichomkuta ni mawe, kuvuja damu na kutoka meno. Baada ya hapo akaja malaika ambaye aliyegewa dhamana ya milima na majabali, kaambia Bwana Mtume, mimi ndo dhamana yangu ile milima unayoiona na majabali. Hawa waliokufanyia hivi na uwezo wa kuwakusanya mimi na kuwapomonda mbali na milima. Alichosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa hawa tunategemea kutoka kizazi ambacho kitakachokuja kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli katika vile vizazi wametoka masahaba wakubwa wakubwa. Hii kazi ya dawa, baada tu ya kuwafundisha masahaba zake, wanatoka kufanya dawa, madhila mbalimbali yanafanyika. Si hivyo, hicho kisa ambacho kinachosimuliwa katika huu mwezi wa Rajab, kisa maarufu kinachoitwa Isra wal Mi'raj, kishasomwa sana na watu na bado kitaendelea kuzungumzwa. Hii ni safari ya kutulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya madhila mbalimbali kumtokea, ikiwemo hilo la kupigwa mijiwe Taif, kumwagika damu na kutoka meno. Si hilo, kufiwa na mkewe kipenzi kabisa Bi Khadija. Si hivyo tu, na kufiwa na ami yake. Mtume anaona babalaa yote haya nanikuta mimi wakati mmoja, ukaitwa amul huzni huo mwaka. Allah anaona mja wake anahuzunika sana, ndio ikaja hii safari ya Israu wal Mi'raj. Isra ni jambo lingine, Mi'raji ni jambo lingine. Isra ni safari ya kiardhi, Mi'raji ni safari ya kimbinguni huko. Safari ya kiardhi iliyoanza pale Maka kwenda Palestine, Baitul Maqdis. Kadhalika Mi'raji ni kutoka pale Palestine ila ma fawqa sidratil muntaha. Msafiriji ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, safari ambayo ni mwaliko uliotoka kwa Allah, na kadi ya mwaliko amegewa Bwana Jibril alaihi salam, mwaliko wa mgeni rasmi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lengo kumliwaza na kuyapata na sisi kuyajua yale yaliyotokea katika ile safari.
Lakini tusikisome hichi kisa tu kwa kukiangalia basi basi ndo kisa. Tunatakiwa tukiangalie kinagaubaga. Mpango kazi wa Bwana Mtume Muhammad ni mwalimu, kadhalika mpango kazi wake ni dai. Madhila yaliyomtokea yakaja akatokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasababisha kupatikana hii safari ambayo haingii akilini kwa mtu yoyote. Kipindi kile watu walileta dhihaki kwa Bwana Mtume Muhammad kuwa yeye ni muongo. Waliocheka wamecheka, waliokebehi wakakebehi. Lakini kimsingi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kule subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika kwanza, akaleta utakaso. Leo hii ukija kuleta doubt katika jambo kama hili utaonekana wewe una mtihani katika akili zako. Kimsingi Allahu yuhibbu man arafa makanahu wa wakafa inda makanihi. Allah anampenda yeyote yule ambaye anayetambua sehemu yake then akasimama katika ile sehemu yake. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, ma sha Allah wa jazakumullahu khair. Wa ba'da alkhairi khairil jazaa wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ba'du. Faya ibadi alkurama wassadati alfudala usikum wa nafsi marrata thaniyata bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Alhamdulillah, ndugu zanguni, napenda tena kuwahusieni ndugu zanguni katika hutuba yetu hii ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukiendelea na hutuba yetu ya pili, ni mwendelezo ule ule wa hutuba yetu ya mwanzo, yale tuliyoachia ndio tutakayoendelezea. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda yeyote yule ambaye aliyejua sehemu yake na akasimama katika ile sehemu yake. Lengo nini? Kutambua sisi. Katika sisi kuna madai, katika sisi kuna waalimu, na katika sisi kuna watu wana sifa ya udai na wana sifa ya ualimu. Wewe dai ambaye una sifa ya ualimu, fanya dawa. Kitendo cha kwenda kufanya ualimu utawalisha watu matango pori, japo wewe ukisimama kuzungumza unazungumza vizuri. Kadhalika na wewe mwalimu ambaye una sifa ya udai, somesha. Kitendo cha kuingilia idara ya dawa muda wako hauna sifa hizo, utaenda kuwapotosha watu, japo kwa ukikaa darasani unafundisha vizuri. Naomba nielewekwe vizuri. Allahu yuhibbu man, Mwenyezi Mungu anampenda yeyote yule ambaye arafa makanahu, aliyeitambua sehemu yake, wa waqafa inda makanihi, na akasimama katika sehemu yake. Kinyume chake, Mwenyezi Mungu anamchukia yeyote yule ambaye anaweza akaitambua sehemu yake, lakini asisimame katika ile sehemu yake. Yeye anataka tu na sehemu za wenzake. Tatizo hili kimsingi, kama nilivyosema, safari ya Isra wal Mi'raji aingia akilini, lakini kimsingi kwamba hilo jambo lilitokea na ruhan wa jisman kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukileta dauti moja miongoni mwa masiku Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam kapeleka ujumbe saba kwa Malkia Balqisi, na Malkia yupo tayari kufuata ule ujumbe, anatoka kule kwake anaenda kwa Nabii Suleiman, akawaambia watu wake, ayuhal mala, jamani, tumetuma ujumbe na yule bibi anakuja sasa. Hapa kinachohitajika aje kukalia kiti chake mwenyewe. Anawaambia sasa, ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Inatakiwa akifika hapa akae na kiti chake.
Nani atakayeweza kukileta? Qala ifritun min aljinni, likasema ifritu miongoni mwa mijini, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Ifritu anasema mimi nitakuletea hicho kiti hapa kabla hujamaliza kikao chako ukanyanyuka kuondoka. Wa inni alaihi laqawiyun amin, na mimi katika hilo kwanza nina nguvu, alafu mwaminifu, sitaiba chochote kama katika zile almasi au dhahabu au lulu au kitu gani, siibi. Suleiman akasema unanichanganya mpaka ninyanyuke kwenye kikao. Mimi nataka kija hapa kabla hatujamaliza chochote hapa, maana yake tukiangalia kama kuna mapungufu tuweke nakshi nakshi zetu. Waqala indahu ilmun min alkitabi ana atika qabla an yartada tarfuka ilaik falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur faman shakara fa innama yashkuru li nafsi waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Akasema mmoja ambaye amegewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala inayotokana na kitabu, mimi nitaleta hicho kiti, kitendo cha kupepesa jicho, yani kufumba na kufumbua kimefika kidogo, kufumba na kufumbua Suleiman macho yake kiti kimefika pale. Alichosema hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila ambayo nimefadhilisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo nini? Liyabluwani ashkuru am akfur, kuniangalia mimi mja wake nitakufuru au nitashukuru. Faman shakara fa innama yashkuru li nafsi, yeyote yule atakayefadhilisha na Allah akishukuru, basi atakuwa amejishukuria yeye mwenyewe nafsi yake. Waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, lakini atakayekufuru Allah subhanahu wa ta'ala mkwasi, manake tajiri sana tena karimu, mwenye ukarimu. Hawa ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wewe uje kuleta dauti eti Allah hawezi kufanya kitu kama hicho? Huu ni mtihani. Tunamaliza kwa kutofautisha majambo mawili, dai na muallimu. Allah anampenda yule ambaye anayejua sehemu yake. Mfano shekhe wangu pale, yeye muuza pweza, maanake anatambua mimi mtu wa pweza na nasimama na kweli fundi katika vile. Akienda katika vitu vingine, maanake ataharibu, unakuja kupatikana ufisadi. Kadhalika mimi vile vile, au wewe vile vile. Mfano mfanya biashara, simamia biashara yako ipasavyo, usiingilie majambo ambayo sio ya kwako. Kitakachotokea nini? Ufisadi. Allahu yuhibbu man, Allah anampenda yeyote yule ambaye arafa makanahu, anaitambua sehemu yake, wa wakafa inda makani, alafu akasimama katika ile sehemu yake. Kitendo cha kuingilia sehemu isiyokuhusu, sehemu sio yako, unapeleka uharibifu, na kinachotokea manake wewe ni mtihani. Kimsingi madai wasimamie dawa, walimu wafundishe, wanafunzi tutakuja kusoma vile vile, madai sisi wasikilizaji tutaenda kusikiliza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خصوصا منهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم ترحمون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.